Lamentation 5:7 inasemaje?
Maombolezo kifungu cha 5 mstari wa 7. Baba zetu walitenda dhambi na hawapo tena,
Baba zetu walitenda maovu na hawako tena,
na sisi tunateseka kwa sababu ya makosa yao.
na sisi tunateseka kwa sababu ya makosa yao. Amen.
Amen.
Ikiendelea hapo mbele utasikia vitu vya kutisha, vya kushangaza zile hao watu walikuwa wanapitia.
Watumwa ndio wanaotutawala
Sisi tunatawaliwa na watumwa,
na hakuna yeyote wa kutuweka huru kutoka katika mikono yao.
na hakuna mtu anataka kutusaidia kufunguliwa kutoka kwa watumwa.
Tunapata chakula chetu kwa kuhatarisha maisha yetu
Kukula tu hivi, kukula ndio tukule, kukula hivi, kukula tunahatarisha maisha. Kukula tu hivi tunahatarisha maisha yetu
kwa sababu ya upanga jangwani.
kwa sababu ya upanga wa jangwani.
Ngozi yetu ina joto kama jiko la kuokea
Mikono yetu ngozi yake imekauka kwa sababu ya kazi ambazo tunazifanya.
kwa sababu ya fadhaa itokanayo na njaa.
Aha. Endelea.
Wanawake wametendwa jeuri katika Sayuni
Wasichana wetu wametendwa jeuri, wameharibiwa.
na mabikira. Aha.
Watoto wetu wa kike, madada zetu, wamama wetu wameteswa, oh my God.
Aha. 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 Aha.
Anaendelea kuelezea nini wanapitia.
Aha.
Nimekuambia laana ni punishment.
Oh yes.
Amefika mahali hata anaeleza, anasema dada zake wanateseka, wanahangaika.
Aha. Aha.
Amen.
Amen.
Wakipata wanaume ama mume wa kumbariki, yule mume naye afanye kitu, yule mume aweze akamsaidia.
Ah. Aha. Aha.
Oh my God.
Amen.
Nimetumwa na Bwana nikutangazie, laana inaondoka leo.
Aha. Oh yes. Amen.
Sema laana ya kifamilia niwaachilie.
Lahana ya kifamilia niwachilie.
Endelea tusikie vile inasema. Aha.
Wanawake wametendwa jeuri katika Sayuni na mabikira katika miji ya Yuda.
Aha. Endelea. Endelea.
Wakuu wametungukiwa juu ya mikono yao, wazee hawapewi heshima.
Aha. Wazee wa kwetu tumekuja kutambua wazee hawaheshimiwi. Amen.
Amen.
Hiyo huyu ni mtu amechunguza familia ya kwao. Anaona laana katika vitengo tofauti. Anasema hata wachana na wadada sasa, hata wazee hawaheshimiwi. Nobody respects our fathers.
Aha.
And it's because of the curse of the family. Amen.
Amen.
Sijui ninapoendelea kuhubiri na mahali nilianzia na hii message. I don't know whether you are researching your family. Huyu ni mtu anafanya uchunguzi kwao nyumbani. Amesema amekuja kurealize wao wote wanawatawaliwa na watumwa. Amen.
Amen.
Kutawaliwa na watumwa ni wale watu ambao wewe unastahili kuwatawala wanakutawala.
Aha.
Wale watu unastahili kuwaajiri kazi wanakuajiri.
Aha.
Alafu wanakutukana vibaya sana ukiwa kwa hiyo kazi. Wanakuambia ng'ombe ya mtu wewe. Fanya hivi ama tukutoe hapa. Unashindwa. Wewe unaongeaje na uko kwa nchi yetu? Uko Kenya. Uko kwa nchi yetu ya Kenya. Wewe unatutukana ukiwa nani? Lakini huna nguvu ya kuongea. Na wanakuambia watakufuta saa hii.
Aha.
Na ukicheza wanakuondoa. Unaenda kuhangaika. Huyu ni mtu anafanya research ya familia. Anasema tumekuja kutambua ya kwamba watumwa ndio wanatuongoza.
Aha.
Amen.
Amen.
Mikono yetu inafanya kazi nzito. Tuna riski kwa sababu ya kupata chakula. Yaani unafanya chakula ndio chakula ikuwe kwa meza, kazi hatari.
Aha.
Amen.
Amen.
Na unatukanwa zaidi, na ukipata hiyo mshahara unatukanwa zaidi. Oh my God.
Aha.
Anarudi tena anasema, na tumekuja kurealize wadada wetu katika Sioni, our daughters in Zion, that means they are born again Christians. Ni wadada ambao wameokoka, lakini bado wanateswa.
Aha.
Amen.
Amen.
Wananajiziwa, wanabakwa, wanateswa. Amen.
Amen.